Fuse Phones 360. E bwana, mambo ni moto. Simu ambazo zimetoka this time it's worth DJ Smani zipitie. Oppo Reno 9. Bonge moja ya simu. Wamerelease the Oppo Reno 9 series. Oppo wameachia series yao ya simu za Reno 9. Na mara nyingi sana watu mnalalamika, huwa nikiongea maneno ya Kiingereza then kinachofuatia ni Kiswahili chake. So usipoelewa neno la Kiingereza, wewe concentrate au fuatilia maneno yanayofuatia ujue ni tafsiri ya maneno ya Kiingereza niliongelea. Anyway, back to Oppo Reno 9. So hizi simu kwa kweli ni simu ambazo ziko vizuri sana, na naomba Watanzania tutoe kasumba ya kukariri. Sisi tuna baadhi ya brand ambayo tumekariri, lakini game ina change sana. Kuna brand zingine ambazo zinakuja zina simu ambazo ni bora sana. So naomba tupitie Oppo Reno 9 kwa pamoja. So hapa tukiangalia Oppo Reno 9 tayari imekuwa announced Novemba tarehe 24. Dimension sio kitu cha muhimu. Inatumia line mbili. Kwenye display ina AMOLED ambayo ina 120 Hz refresh rate, ina HDR10 na inafika na mwangaza wake ni 500 mpaka 800 nits. Inaweza ikafika mpaka 950. Body to screen ratio ni 89, kwa maana kwamba bezel zake au mipaka yake ni membamba. Protection inatumia Asahi Glass AGC DT star 2. Hii nitakuja kuifanyia research alafu nitakuambieni ubora wake. Inatumia Qualcomm Snapdragon 778G ambayo ni 6 nanometer. Haina sehemu ya kuweka memory card. Nilichofurahishwa ni kwamba imeanzia 256, memory card yake ni kubwa 256, inaenda mpaka 512, na RAM yake ni 8 GB, 12 GB, unachagua ambayo unaona inakufaa. Kamera zake kuna 64 megapixel na kuna 2 megapixel. Selfie ina 32 megapixel ambayo ina autofocus na ni wide. Video ina record 1080 at 30 frames per second, ina gyro na electronic image stabilizer. Haina sehemu ya kuchomeka headphones ambayo ni 3.5 mm, lakini audio yake inatumia 24 bits 192 kilohertz ambayo ni high quality. Bluetooth inatumia 5.2 ambayo ina A2DP, ina Bluetooth LE, ina aptX HD. Wana Fuse tayari tushapitia aina za Bluetooth, mnafahamu hizi. Battery inatumia 4500 mAh ambayo ni LiPo na inatumia ina 67 watts wired charging, yani iko fast kwenye upande wa kuchaji. Kuanzia 0 mpaka 100 ina charge ndani ya dakika 44. Bei yake kwa kweli ni euro 340, lakini hiyo ni kwa nje. Of course ukiagiza huku bei itaongezeka. Hiyo ni Reno 9. Sasa hivi tunaingia kwenye Reno 9 Pro. Ila kuokoa muda taziweka zote pamoja, Oppo Reno 9, Reno 9 Pro pamoja na Reno 9 Pro, alafu nitaongelea tofauti na kipi ni bora. Ya upande wa kushoto kabisa ni Reno 9 Pro Plus. Inayofuatia ni ya katikati ni Reno 9 Pro na Reno 9 ya kawaida iko upande wa kulia. Screen to body ratio, kwa maana kwamba mipaka ya kioo moja ina 90.9 ambayo ni Pro Plus series, mipaka yake ni midogo zaidi. Pro pamoja na vanilla model zote zina 8.9. Kwenye upande wa chip au processor, Pro Plus inatumia Snapdragon 8 Gen 1. Pro ya kawaida inatumia 810 Dimensity na ya kawaida inatumia Snapdragon 778. Zote hazina sehemu ya kuchomekea kadi. Inapokuja sasa kwenye upande wa memory, nimependa sana, au storage, ni kwamba Pro series zote kwanza zina 16 GB RAM, kitu cha kwanza ambacho nimependa. Cha pili, zinaanzia 256, 512, zina 256 mpaka 512 ambayo sidhani kama utaweza kuijaza haraka haraka. Kwenye upande wa kamera, Pro Plus ina 50 megapixel, Pro vile vile ina 50 megapixel, ya kawaida ina 64 megapixel. Lakini zinatofautiana uwezo wake wa kuingiza mwangaza ambayo ni aperture, ina PDA, iOS, ina ultra wide. Upande wa video, Pro Plus ina record 4K at 40 and 60 frames per second, 1080 at 30, 60 and 120 and 240 frames per second. Pro Plus ina stereo speaker kwa maana kwamba ina speaker mbili. Bluetooth zote zinatumia, Pro Plus inatumia 5.2, Pro inatumia 5.3 na ya kawaida inatumia 5.2. Fast charge, Pro Plus inatumia 4700 mAh lakini ina 80 watts Ya kawaida ina 5000 mAh lakini inatumia 67 watts. Reno 9 ya kawaida ina 4500 mAh lakini ni 67 watts. Kwa kweli specifications za hizi simu ziko vizuri sana na bei yake ni reasonable. Of course hii ni bei ya nje, lakini zitakapokuja Bongo to expect kwamba bei itapanda kidogo, lakini specifications kwenye karatasi ziko vizuri sana. Nasubiri mpaka itakapotoka reviewers kana DxOMark, na zikiingia Bongo tukapata nafasi ya kuikamata na kuireview, nitatoa in-depth review, lakini ninachoweza kuambia kwamba Oppo Reno 9 ni simu ambayo specification sheet yake iko vizuri. DJ Sma nakushauri ukitaka kununua nunua. Na zote tatu kuanzia Oppo Reno 9, Oppo Reno 9 Pro pamoja na Oppo Reno 9 Plus, zote ziko vizuri kuanzia processor, camera, battery, fast charging na vitu vingine. Fuse Technology 101, Phones 360 hapa hapa SNS.